Wangapi walimwona mama yake alivyokuja?
Niko hapa kushuhudia juu yake. Kukanyaga kwenye madhabahu, mambo yamebadilika. Alipokanyaga tu kwenye madhabahu, na mdogo wangu alikuwa hataki kwenda shule, lakini alienda shule. Unajua kwenye familia yetu tumeishia form 4. Kwa hiyo naye alikuwa hataki, anasema mimi nitaishia hapa niende chuo. Lakini kukanyaga hapa, tulipotoka hapa, baadaye watu wakaanza kuulizia Agati anaenda lini shule, na yeye mwenyewe akakubali kwenda shule. Kwa hiyo sasa hivi yuko Tanga form 5. Kingine kubwa zaidi, yani hiyo ni kubwa zaidi, Yesu amebadilisha mambo. Baba yangu alikuwa amestaafu, alikuwa anafanya kazi za madini, alikuwa afisa madini. Alistaafu, alipata pesa kidogo, lakini baadaye akakaa miaka 5 hawakumpa tena, walikuwa wanampiga tarehe, tutakupa tarehe fulani, mwezi fulani, lakini ikawa hivyo. Lakini mamangu kanyaga hapa, nakumbuka mama alimtamkia, alimwambia mambo yatakaa sawa. Mambo yamebadilika mpendwa, kila kitu kimekuwa sawa. Amepata pesa yake kirahisi kabisa. Sasa hivi mambo yamebadilika. Alikuwa aje hapa jana, lakini kuna mambo yamemfanya asifike hapa, lakini ameniambia mwanangu kashuhudie, Yesu ametenda na nitakuja kwenye hiyo madhabahu na akaniambia nitolee sadaka yangu ya shukrani. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mama yake alileta mpaka udongo, anasema mume wake amestaafu lakini hajapewa pesa zake zote. Wamefuatilia kila mahali, imeshindikana. Wameenda kwenye maombi kule Moshi, imeshindikana. Akawa ameniambia, mchungaji, nimeleta hata udongo, hauna hata sadaka. Wewe naomba tu niombee, tunakosa mpaka hela ya chakula. Mume wangu yupo amestaafu na alikuwa anafanya kazi vizuri, lakini amenyimwa pesa yake. Nakumbuka huo udongo nimeuombea kwa gharama. Katikati ya kuombea huo udongo, nadhani niliombea kama siku 3. Siku ya 4 nikaambiwa, Mungu akanambia ninaenda kubadilisha historia yule mama. Juzi nadhani ilikuwa Jumatano, binti yangu akanambia, mama, hebu niulizie nifanye biashara gani? Nikamwambia mume wako kapata hela. Akasema hapana. Mama yangu alikuja, baba alikuwa hajapata pensheni yake, sasa baba amepewa hela zake zote, ameniambia nitafute biashara ya kufanya nikafanye. Kwa hiyo mama amepata hiyo pesa ya mume wake. Hebu mpigie Yesu makofi. Ngoja nikwambie, kuna wastaafu wengi sana ambao hawajapokea hata pesa yake. Wengine wanazungushwa, wengine wamekata tamaa, wengine wamekufa hata hawajapokea kile ambacho walikitumikia wakiwa vijana. Kwa hiyo Mungu kumfungulia milango mpaka huyu baba akapewa hela yake sio jambo rahisi. Unanisikia mwana wa Mungu? Sio jambo rahisi. Ndio maana nimekwambia endelea kuwatamia mafuta. Huyo mama ametoka Moshi na amekanyaga mahali hapa, Mungu akamfungulia milango. Kwa hiyo na wewe ulioko mahali hapa, huo umezoea miaka 20, miaka 10, ninaomba uanze moja kuchuchumilia, na wewe Mungu atafanya nini? Atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama anasemaje?
Anasema atakuja, lakini kuna sadaka amebeba.
Atakuja kumshukuru Mungu kwa vile Mungu alivyowakumbuka. Mpigie Yesu makofi zaidi na zaidi. Baba, katika jina la Yesu. Baba anaitwa Baba, katika jina la Yesu, tazama Epigodi, pensheni yake miaka mingi na mingi haijawahi kutoka, ameteseka maisha ya bandia. Kumbe ajira yake ilikuwa ipo, hazina yake ilikuwa ipo, imefungwa. Kuna mtu alikuwa amezonga huyu mzazi asipate pesa yake ya masoto. Baba umesema mtenda kazi anastahili posho yake. Tazama huyo baba alifanya kazi kwa uaminifu, alipata baba shida ya mapito, alitakiwa apate kazi yake ujira wake, lakini baba tazama, miaka
Huyu baba.